Maraba, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi kabisa. Sasa uliandika vile ulikuwa na hasira ama uliandika vile uliamua kutoa lile la rohoni ili uwe na amani ya moyo?
Eh, yani nafikiri kitu kimoja labda dada yangu, mimi ningesema niandike kwa kutoa ya rohoni.
Mm. Mm.
Nafikiri sasa hivi labda pasingekuwa panaongeleka kitu chochote, na mimi sina muda huo, sina time hiyo ya kufanya hivyo vitu.
Mm. Mhm.
Yani wasiwe tu wanaogopa, yani watu wasiogope, wa relax tu, waishi maisha yao kwa amani sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka kukiongelea tu kwa baadhi na kiweka sawa kwa sababu ya mashabiki zangu.
Mm. Mm.
Mi naongea kwa ajili ya mashabiki zangu, mi siongei kwa ajili ya kumwogopa mtu yoyote, simwandafii mtu yoyote, kwa sababu tunaheshimiana tu, tunaheshimiana dada yangu.
Mm. Wewe unamheshimu. Mm.
Yani ikifika hatua mtu anafika anaamua kukuvunjia heshima, kuna namna anaweza kumuonyesha namna kwamba anaweza kukuvunjia heshima vile vile, ila tu ni mtu kwamba naamua kukaa kimya.
Mm. Mm.
Ni miaka miwili sizungumzi, siongee chochote, simwataki mtu, sijawahi kuzungumza ubaya wa mtu aina yoyote.
Mm. Mm. Mm.
So Baba Levo anapotoka, anapokuja kunizungumzia mimi na kuniataki, anakosea sana, kwa sababu anatakiwa kuelewa kuna vitu viwili, kuna lebo na kuna TV.
Ehe. Ehe. Mm. Sawa sawa.
Maisha ya lebo hayajui Baba Levo.
Mhm.
Yeye amekuja kama influencer, amekuja kama influencer na amekuja kwenye hiyo TV, amekuta TV tayari imeshatengenezwa, kuna watu wameumia kuitengeneza hiyo TV.
Mm. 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 Ishasimama kila kitu tayari. Mm. Mm.
Mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa namba moja ambao nimepambana kuanzia kwenye production, kushuti watu, kufanya nini, kuipambania hiyo Wasafi mpaka yeye amekuja kukaa Wasafi TV pale amekaa.
Mm. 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 Mm.
So anatakiwa wa appreciate, wajue ku appreciate kitu na sio kukaa kwenye media kumbomoa mtu, kwa sababu kila mtu ana mchango kwa Diamond.
Mm. Mm.